Tony, kijana mwenye ndoto kubwa sana maishani mwake, shauku ya maendeleo, upeo mkubwa na jasiri sana katika maamuzi yake. Ingawa hali yake ya kiuchumi sio nzuri, ni mwenye kujituma sana na hayumbishwi wala kukatishwa tamaa na changamoto yoyote ile. Tony anaishi na bibi yake aliyemlea tangu ana miaka 2 baada ya wazazi wake wote kufariki kwa ajali ya gari wakati wakienda kumtembelea bibi yake huyo kipindi cha sikukuu miaka 20 iliyopita. Kwa sasa bibi yake Tony hayuko vizuri kiafya kulingana na umri wake. Wakati mwingine hujisahau na kutoka nyumbani huku asijue anapokwenda hadi pale wasamaria wema watakapomkuta huko mitaani na kumrudisha nyumbani kwake. Sababu kuu inamfanya Tony ashindwe kutoka kijijini kwao, ingawa alifanya vizuri katika masomo yake ya kidato cha 6 na wakati huu alitakiwa kwenda kuripoti chuoni Mlimani jijini Dar es Salaam kwa ajili ya masomo ya elimu ya juu. Tony ni kijana mwenye akili sana, na kutokana na kuwa na uwezo wa kutengeneza mitambo midogo midogo, ajikuta akitengeneza redio ambayo ilikwenda mitaa kadhaa hadi kufika nyumba 40 za kijijini kwao. Kila mtu alimsifu sana Tony kwa ujuzi wake na walifurahishwa na miziki pamoja na kipindi chake alichokuwa akisimulia hadithi mbalimbali ambazo karekodi kupitia simu yake ya mkononi. Bahati mbaya sana, sifa alizopewa na watu wa kijijini kwao hazikutosha kubadilisha maisha yake wala kujaza tumbo lake. Mbali na jitihada za biashara ndogo ndogo alizokuwa akizifanya za kulima na kuuza mazao katika magulio ya vijiji jirani. Tunakutana na Rose, binti wa miaka 20, jirani yake Tony, ambaye kila binti wa kijiji chake anamwonea wivu kwa kuwa alikuwa ni mzuri wa sura na umbo. Mungu kamjalia. Tony anapambana juu chini kuhakikisha bibi yake anapata dawa na chakula kwa kuwa afya yake ilikuwa imedhorota sana. Siku moja Tony akiwa katika gulio la biashara kijiji cha jirani, alipigiwa simu na jirani yake Rose.
We Tony, uko wapi? Kimbia haraka sana. Kimbia, bibi yako ana hali mbaya, tumpeleke kituo cha afya.
Tony aliamka haraka haraka kutoka pale alikokuwa amekaa chini na kuchukua baiskeli yake huku akimwaga rafiki yake aitwaye Sudi. Aise Sudi, bibi kaanguka tena huyo mwanangu kule. Naomba niangalizie mizigo yangu hapo. Ukiona nachelewa utaniwekea tu store, ila utakuja nazo, si ndio mwanangu? Tony aliendesha baiskeli yake kwa nguvu zake zote na kwa spidi mithili ya chui anayekimbiza swala, ili mradi amwahi bibi yake nyumbani. Alipokuwa akipanda kilima fulani, bahati mbaya mnyororo wa baiskeli yake ukakatika, jambo lililomfanya Tony kuyalaani sana maisha yake, na alipata hasira sana kwa kuwa jirani yake Rose bado aliendelea kumuuliza kafikia wapi. Asante sana kwa kunisikiliza. Huu ndio mwisho wa sehemu ya kwanza. Jiandae kusikiliza sehemu ya pili. Na pia usisahau kuniandikia maoni yako sehemu ya comment. Pia unaweza kulike na kushare story hii ili iwafikie watu wengi zaidi. Asante.